Ni muhimu sana kama Waislamu kuweza kutumia fursa hizi adhimu kujiandaa kinafsi, kujiandaa kiilmu, kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakumbushana sisi na nyinyi kuhusiana na njia bora za kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuvuna yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Jambo la mwanzo kabisa ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu tumemkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemkasirisha vibaya sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Sasa mwezi wa Ramadhani unakuja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehema zake. Itakuwa ni utovu wa nidhamu wewe usubiri mpaka Ramadhani iingie ndio uanze kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba sana na kumlilia sana, wakati tunao muda sasa hivi wa kutengeneza mahusiano. Pale unapoingia mwezi wa Ramadhani tayari tunakuwa tuna uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala.